Hili tatizo umeona wachu lina muda gani?
Tangu tarehe nilipoligundua tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka jana.
Mwaka jana. Okay. Kwa hiyo umekuwa ni muumini wa kula hizo dawa kwa mwaka sio mwaka mingi.
Mwaka mmoja kama na
Mwaka mmoja na miezi. Okay.
Sasa nilipoenda walipopima wananiuliza, hivi unatembeaje? Yaani mbona CD4 huna hata moja? Wajua walichanganyikiwa mpaka kwa wanaitana mara tatu tatu, nikawa kama kituko hivi. Kwa sababu faili langu nikitafuta halipo, wanasema wako kwa madaktari huko.
Do.
Halo, naam, subiri kidogo. Sasa wewe unatembeaje? Siku moja wakanipigia simu hawanipati, wakaanza kuuliza, huyu anaweza kuwa ameanguka huyu amekufa. Sasa nilipofika, vipi? Mbona ya unajua tulikuwa tumeshapata mbona mimi siumwi? Si wewe humu unatembea? Anasema basi wewe Mungu wako ni wa peke yako. Yaani una sijifuata moja hapo unatembea.
Una CD4 hata moja na bado unatembea.
Wasema hata si cheti hiki kimeonyesha kabisa walipima hakuna. Hapa ndio bali nimekuja nacho ili ukione. Kwa yale mahudhurio.
Cheti.
Sio CD4 hakuna kitu.
No.
Sasa wewe mwili wako unaweza kuwa uko vipi? Nikamwambia sijui. Wewe mtu wa wapi? Mtu wa Kigoma. Au mizimu ya kwenu ndio unatabikia huko. Kwa sababu kuna mtu wa hivyo ambaye anaweza kuwa anatembea.
Na kwa sasa unakula vidonge mara ngapi kwa siku?
Kimoja.
Kimoja tu. Wakati ulivyoanza kula vidonge vile kule ulipata dalili gani? Ndio mara ya kwanza bismillah unaanza kutumia.
Sikusikia chochote.
Usikia chochote?
Na wale waliniuliza kichwa kikuume, nikamwambia sisikii chochote. Sio wewe binadamu wa namna gani? Na kwa ndugu yangu sisikii chochote tofauti na hiki kinachoniwasha. Hakuna nachosikia kingine chochote.
Ngozi inaharibika.
No. Wakanipa, kuna vidonge walinipa, ndio nilikuwa na meza kimoja kimoja kwa muda wa mwaka mzima.
Mwaka mzima. No.
Wanasema vya nini? Wanasema vidonge vya fungus.
Vimekusaidiaje mpaka hivi naona?
Vile vilinisaidia.
Hiyo ngozi mbona iko hivyo hivyo?
Sasa vilinisaidia pale, unajua nilikuwa nifanyaje? Ningekula kama hivi hapa. Na hapo napo panazaa nini hapa.
Kwa hiyo imebaki hiyo alama tu hizi.
Imebaki ni hapa, yani ni hapa na hapa basi.
Kwenye shingo ya okay.
Nilikuja hapa, hapa na sehemu za hapa.
Sasa nisikilize na mimi.
Sawa.
Mimi nitaongea maneno matatu tu.
Sawa.
Hicho cheti utaingia kwa kijana wetu atakuhoji.
Sawa.
Utatengeneza faili lako.
Sawa.
Tunaenda kwenye kipindi kigumu.
Sawa.
Hadi sasa kipimo chako, hebu kitizame, inuka ukitizame.
Ndio.
Unaona mistari mingapi?
Sina miwani, sioni vizuri. Hapa wapi?
Hata ukitizama kiko hapa, hichi hapa. Mimi nakipiga picha nikichukua.
Nimesahau miwani yangu leo. Naona kama mistari miwili hivi.
Tizama vizuri.
Bila miwani siwezi kunini.
Basi hata majibu unayotoa sio.
Hmm?
Haya majibu kiweke tu hapa na kirekodi.
Mm.
Ni mstari mmoja.
Mm-hmm.
Mstari mmoja, labda nikuwashie taa uone. Nikuwashie taa labda unaweza kuona. Macho yako yamekufa.
Mm. Ila mbali naona sasa, karibu ndio sioni.
Tizama.
Ndio.
Mstari mmoja umeona?
Ndio.
Na mtu akiwa mstari mmoja anaitwaje?
Sijui.
Hii inasoma negative.
Hmm?
Urakozi.
Eh?
Ongera.
Asante.
Mstari mmoja negative. Sasa nakupa miezi miwili mpaka mitatu.
Mm.
Bwana, usikutane na mtu yoyote.
Sawa.
Yaani hata uzidiwe aje usikutane na mtu.
Sawa.
Sasa tunaenda kutafuta kwenye damu chembe chembe zilizobaki.
Sawa.
Sawa, tutapima tena ndani ya mwezi mmoja. Nilikuwa nakwambia tutapima kila wiki mara moja.
Moja. Mm.
Sasa umesoma negative kwa muda mfupi.
Mm. Sawa.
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 Sasa tunatoka kwenye kupima kwa kila wiki, tunaenda kupima kwa mwezi. Je, tuangalie mwezi tatizo lipo?
Mm.
Mwezi wa pili tatizo lipo? Mwezi wa tatu tatizo lipo? Sasa ndani ya miezi mitatu hii bwana, tusikutane na mtu yote.
Sawa.
Yaani nakusii, maana kutengeneza kutibu ugonjwa
Ah ah. Yaani ni hivi. Mimi hata nyumbani mwenzangu nakutana naye kwa alafu yeye alipimwa hana, mimi nakutana naye na kondomu.
sitaki hata kondom.
Haya, naacha basi.
Acha kabisa.
Sawa.
Kondom si neno kondom, si mafuta, si nini, acha.
Sawa.
Ndani ya miezi mitatu.
Sawa.
Miezi mitatu ukiendelea kusoma negative, hapo tunakuruhusu.
Ndio bangezi. Na leo aliniulizaje? Mpaka mtoto wangu ameniuliza, aliniuliza hivi wa kiume. Baba, huyu dokta amekwambia ndani yani wiki moja zile utumie alafu wewe upime. Unapima nini? Mpaka mke wangu alikuwa anafanya kazi hospitali. Akasema yani wiki wewe ukapime. Nikamwambia eh. Nikamwambia mimi najua kitakachofuata kwa sababu hapo kwenye TV mimi pale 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 nimaliza kila kitu.
Usilaumu. Unajua sisi wa Tanzania, Yes alisomea udaktari.
Ah, ni nesi.
Ni nesi. Sema angekuwa somea udaktari tungekuwa na maswali mengi ya kumuuliza. Watanzania wengi wameweka wao ni watu wa kufanyiwa vitu. Yaani tunaishi na ndoto za wenzetu.
Ngoja nampigia mwanangu hapa sasa hivi. Alikuwa Dodoma amerudi juzi. Hii kitu nadhani
Anipe simu ya WhatsApp nimtumie hii video.
sawa.
Kumpigia siataka naye aone.
Nampigia kwamba dokta nakutumia nini kitu kipimo.
Mwambie nipe namba yake. Nimtumie sasa hivi tukimaliza hapa nimsimu.
Mimi namba yake ninayo.
Basi na kiwazo.
Namwambia yeye mwenyewe ndiye akupe.
Mwambie anitumie, nimtajie namba yangu, anitumie message nimforwardie.
Ana wagonjwa wengi huko mpaka utawakimbia hapa.
Haina neno. Mradi baba yake amesoma negative, acha tumtumie. Huyo ni mzuri, maana ushahidi wa kwanza anaupata ni wa baba yake.
Asante. Marahaba, ujambo mwanangu. Halo. Niko hapa kwa daktari anataka kutumia majibu ya vipimo vyangu hapa. Nasema niko kwa dokta hapa. Nilikuwa napima damu hapa Magomeni hapa. Kwa hiyo ameomba nataka akupe ili anapiga picha hii vipimo vilivyopima alafu anakutumia kwenye WhatsApp na wewe uone. Yapi imeshatoa nini imeshatoa negative hapo. Nimetumia dawa zake siku 8 hizi. Haya.
Haya.
Sasa nikupe namba.
Subiri nimalize dakika zangu.
Sawa, sawa.
Unipe namba yake tu. Unajua watu wengi hawaamini kwa sababu kuu mbili. Huu ugonjwa ulikuja na sura ya kisiasa.
Sawa.
Halafu Sisi tuna tabia ya kudharauliana. Mtu hasa watu wa madaktari hawa na wanasheria huwa wanajiona wao wamesoma kuliko watu wengine wote, wana uwezo wa kufikiri kuliko watu wengine wote, kwa sababu I'm doctor.
Ndio.
Si yani ujinga wa hali ya juu sana, unaona.
Ni kweli.
Sasa hawajui kila mtu Mungu kampa akili yake na kipaji chake, hiyo kitu hawajui.
Ni kweli.
Sasa unapokuja kuambia ukiwa positive unaweza kuwa negative, haiwezekani.
Ni kweli hivyo hivyo. Utakula dawa mpaka ufe.
Mpaka ufe, haiwezekani. Sasa ni uzuzu tu, ni uzuzu tu.
Sasa
Nilikuwa naongea na profesa mmoja nikamwambia, unasema kisayansi haiwezekani mtu kuwa positive unaweza kuwa negative. Mimi sikubishi, ndio uelewa wako. Siwezi kubisha uelewa wa mtu.
Sawa.
Mungu kampa kila mtu uwezo wake wa kufikiri. Sasa wewe uwezo wako wa kufikiri umeishia hapo. Lakini naomba nikuulize swali dogo tu. Swali gani? Nikamwambia, swali zuri sana. Kwa nini Watanzania takriban milioni waliogundulika na HIV na tunayo listi yao wanakula dawa, kwa nini waligundulika kwenye mashine hizi au vipimo hivi ambavyo wanaanzishiwa dawa? Hawakupimwa kwenye hiyo mashine kubwa uliokuwa nayo hapa kwenye taasisi yako.
Sawa sawa. Akasemaje?
Kwanza hivi vipimo unavikubali? Sasa hivi navikubali. Kama havifai, kwa nini Watanzania wanapima? Dokta, naomba nikuahirishe, tukutane tena siku nyingine.
Umeshamuuliza maswali magumu.
Ukaona tatizo ni uelewa. Uelewa na kujimwambafai, mimi nimesoma kuliko mtu mwingine.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio tatizo la hili taifa.
Ni kweli, ni kweli.
Taifa hili mtu anajiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine. Yeye kwa sababu anaitwa profesa, anaitwa daktari.
Tena kama
Sasa
hakuna watu wenye wanayetoka huko Arusha, Moshi na Bukoba ndio wanajifanyaga wazungu hapa.
Ulaya
Kwa kila kitu wanajua.
kila kitu anajua. Sasa kama hivyo umekuja, tumepima, unaona, nimekuashia na taa, unaona.
Kabisa.
Na huyu kijana hata tumtumie hii kwa sababu umeandika tarehe, umeandika saa uliopima, ili aone hata mwandiko wa baba yake ulivyo.
Sawa. Ni kweli. Ni kweli na anajua.
Basi ngojea baada ya dakika 3 tu nyingi hapa tutamtumia. Kwa hiyo usipate tabu kubishana na mtu, kwa sababu Waswahili wanasema kusadiki kwa Toma ni kuona.
Lakini mimi nikwambie kitu. Mke wangu nilimwambia kitu kimoja. Nilifuatilia sana kwenye TV yako, kila kipindi chako. Mimi nimwambia mke wangu mimi nimeshapona. Nimwambia kabisa hivyo hivyo. Nimwambia hivyo hivyo. Mimi huyu mwanangu alisema hivi, baba, mimi Rizwani rafiki yangu sana. Kuna wakati kuna mtu anaumwa, tumeenda mpaka kule kwa madaktari tena na baba yake Mzee Kikwete, na baba yake mwenyewe. Lakini yule jamaa amekula hela tu, lakini ugonjwa uko pale pale. Akasema mzee, mimi nadhani huona nikushauri kitu kimoja. Unaonaje wewe unakula vizuri tu na nini, uache mawazo, uendelee kumeza dawa hizi. Mimi nikamwambia hivi, ushauri wako ni mzuri, lakini mimi nasema hivi, najua unashindwa kunipa hela kwa sababu uko watu mmeshapigwa sana na unajua mimi sio. Sasa mimi nikamwambia hivi, mimi natafuta hela yangu mwenyewe, nitaenda kulia kwa vyovyote itakavyokuwa. Akisha nipa najua sasa wewe utatoa hela. Na nikwambie kitu, unasikia ndugu yangu, mimi naenda sinaenda Moshi, nasindikiza msiba kesho wa jirani yangu. Tunakaa siku 5. Tukirudi, yule mtoto lazima atanipa hela za kuleta hapa. Mimi ananipa kabisa, wala hiyo haina ta shida. Hapa.
Mimi mradi nimuone Wachu, nilikuahidi nitakusaidia.
Wala gambi. Sasa sikiliza, mimi nakupa hiyo kwenye nitakupa na WhatsApp nayo ya mke wangu.
Bado dakika moja. Ni watusendie wote. Nipe mtoto wako kwanza tumsendie.
Huyo huyo. Muujiza huo. Ni hii hapa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Urakoze.